Hapa Kyela Ipenda, tupo na tajiri mdogo mwenye pesa nyingi, tajiri ambaye yuko chini ya miaka 30. Tajiri, kwema?
Kama kawa, kama dawa, uhakika.
Naona Mbeya inaenda kusimama, historia inaenda kuandikwa upya.
Lakini mimi ndo mtu pekee ambaye nimeongoza kwa kuandika historia Mbeya. Kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye nina uwezo wa kujaza umati wa watu, alafu sio kiongozi yoyote, sio msanii, sio mtu yoyote, ni mtu wa kawaida tu ambaye ni mwananchi wa Tanzania, mkazi wa Kyela, Mbeya na Dar es Salaam na Tanzania nzima. Mimi naishi popote Tanzania, unatakiwa ulijue hilo. Na naweza nikafanya vurugu popote alafu wenye mji wasiniambie chochote.
Popote unavuma.
Mfano mimi da pale na vimba.
Ndio.
Na wavimbia watoto wa mjini na hawaniambii chochote. Si unanielewa?
Bora shamba linawika mjini.
Na niko bushi na wavimbia huku huku bushi kwetu na hawana cha kuniambia. Haya, niambie kingine.
Watu wanasema tajiri yuko Mbeya lakini Dar es Salaam inatikisika. Akiwepo Daje itakuwaje?
Wewe mwenyewe si unaona? Kwanza huyu mbwa chakula chake tu kwa siku. Sasa hivi nataka niwaonyeshe chakula chake kwa siku. Chakula chake kwa siku.
Siku.
Umemwona huyu? Huyu anaitwa Bambo.
Bambo.
Bambo huyu ni hatari. Yaani huyu yuko tayari kufa kwa ajili ya kunilinda.
Amekula kiapo hicho.
Amekula kiapo hicho. Huyu Bambo yuko vizuri. Yuko.
Tajiri, watu wanasema mbwa wako anakula chakula kizuri kuliko binadamu.
Sasa sinataka niwaonyeshe leo jinsi anavyokula. Mbwa wangu mimi ali makamba, nini ali makombo.
Makombo au malapulapu manyama fulani hivi.
Ali malapulapu. Alafu anazingatia chakula kwa sababu karoti sijui nini nini.
Yeah. Bwana, huu ndo msosi wa Bambo.
Wa Bambo. Alafu tuko site kama unavyoona. Tuko site hapa ndio sehemu ambapo hapa ndio sehemu ambapo kesho linaenda kutokea tukio la kuwakutanisha vijana wenye umri chini ya miaka 30 ambao wamefanikiwa, wana magari, wana ofisi, wana nyumba, wanaishi vizuri.
Tuko site. Matajiri hawa.
Tunakutana hapa, lakini kauli mbiu yetu ni ile ile kwamba bia tunatoa sisi vijana wenye miaka chini ya 30 wa Mbeya wote, Chunya, sijui Vwawa, sijui wapi, Tukuyu, Kyela, tunatoa bia bure, tunatoa nyama bure, tunatoa chakula bure, tunagawa nyama kwa wahitaji wana kijiji wote wa eneo hili ambalo tupo. Lakini sharti ni moja, ukifika kwenye hili tukio ukilewa, tunakupima ukimwi.
Kwa nini ukimwi?
Yeah. Sasa tunaepusha watu kulewa.
Okay, ilo asilewe bwana. Sasa chifu, msosi wa mbwa una vitu vingi, ni msosi ambao umekamilika.
Naam.
Yaani hoho, karoti, mboga za majani. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza chifu, kwa nini msosi wa mbwa wako unazingatia mpaka vitamini chifu? Kuna nini hasa?
Cha kwanza mnatakiwa mjue. Mnatakiwa mjue mbwa wangu mimi, na huu ni mlo wa mbwa mmoja tu.
Tujue.
Na huwa napenda kumpikia mimi mwenyewe mbwa wangu. Unajua kwa nini napenda kumpikia mimi mwenyewe? Napenda kumpikia mimi mwenyewe kwa sababu nitazingatia mlo wake kwamba amekula mlo kamili, hajawekewa malapulapu. Kwa sababu sisi binadamu tuna roho mbaya. Hata sisi wenyewe tu hatupendani. Unaweza ukakuta wewe Kasamaru kama una roho mbaya haupendi kumuona Isco ana maisha mazuri, lakini pia kuna watu wengi ambao hawapendi kuona watu wengine wana maisha mazuri. Kwa hiyo tunachukiana binadamu sisi kwa sisi. Nitakuwaje na uhakika na binadamu nikamwachia mbwa wangu amlishe kama yeye tu hawezi kumlisha jirani yake? Si mnanielewa? Majirani zetu huko wako wana shida, wana njaa, wana nini, tunashindwa kuwapa chochote kitu. Tunawezaje kuwalisha mbwa wangu au wanawezaje kuwalisha mbwa wangu wakala wakashiba?
Watu wao wanaowazunguka wana
Yani watu wanaokuzunguka hawafaidiki chochote kupitia wewe. Sio? Mimi nakuwa na uhakika gani kukuachia mbwa wangu na nikaamini nikaondoka nikakuachia uwalishe au uwapikie? Nitakuwa na uhakika gani kama umewapikia chakula kizuri na kisafi? Kwa sababu mbwa hawajazaliwa kwa ajili ya kuja kula makombo.
Yeah.
Kwamba eti wewe ule uache makombo ndo wape mbwa. Hapana, mbwa wamezaliwa kwa ajili ya kula chakula kizuri, kisafi, wanaandaliwa vizuri kabisa. Leo nataka nionyeshe mbwa wangu wao wanakula nini.
Okay.
Niambie.
hapo hapo. Wakati tunazungumza hili ni siku mbili tu ambayo pia ulitoka ku record video na ukawa umezungumza mambo mengi sana kuhusu kumjali mbwa wako kuliko binadamu.
Yep.
Maswali yamekuja ni mengi sana, pengine watu pia wanajiuliza kwamba kwenye background ya maisha yako inawezekana kuna matukio mazito sana umekutana nayo ya binadamu. Unaweza ukashare pengine chochote na sisi kuwahusu binadamu kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu, okay. Mimi nishai kuwa na mwanamke ambaye huyo mwanamke nilikuwa naishi naye na ndio alikuwa ananiweka mjini na ndio alinileta Dar. Lakini nilipofika mjini, rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye kijijini, yeye alikuwa ameshatangulia mjini. Ndio wale ambao ukifika mjini wanakuambia sisi ndo wajanja, sisi ndo tumetangulia kufika.
Kwanza kuona jiji.
Umeona, sisi ndo tumeanza kuliona jiji. Akaenda yule mwanamke wangu, nilikuwaga namchiti.
Unajua mimi kipindi ambacho sijajipata nilikuwa naaminia sana, si nielezeaje. Nilikuwa naaminia sana yani mikiki mikiki, yani nilikuwa naaminia mambo ya ajabu ya ovyo.
Ya hovyo.
Nilikuwa naaminia sana wanawake.
Niliona ulisema ulishawahi kwenda mpaka gym kwa ajili ya kung'oa.
Yani mimi hiyo ndo ilikuwa shughuli yangu, siwezi kuficha. Mimi nilikuwa naweza nikasema gym boy. Mimi nilikuwa nabeba vyuma mzee.
Yeah, niliona picha yako ile mzee.
Yani hata ukiniona sasa hivi nakuwa sina kitambi, sina nini, nilikuwa na kidali.
Kavimba kidali.
Na kazi yangu maalum nilikuwa na kidali. Ndoto yangu kubwa kwenye maisha ilikuwa nipate mwanamke ambaye ana fedha nilee, lakini yule mwanamke iwe tu ni njia ya kupita. Nilikuwa natamani kuja kuwa
Upige mshindo uende ukafanye mambo yako.
niende Marekani tena nikawe msanii mkubwa Hollywood. Yaani niende nikawe msanii, sio msanii wa nyimbo, mwigizaji.
Mwigizaji.
Katika kitu ambacho unatakiwa ukijue, mimi kwenye swala la kuigiza au kuandika script au kutengeneza, labda leo nikaamua mimi kuwa mwigizaji, basi nitachukua fani za watu wengi sana.
Noma sana.
Si unanielewa? Kwa sababu mimi sintaigiza, mimi nitafanya vitu vya uhalisia lakini vitawekwa kwenye movie. Si unanielewa? Lakini pia niko njiani kutengeneza script au true story ya maisha yangu. Yaani watu wengi wanatamani kujua Godlove ni nani? Godlove ametokea wapi? Godlove imekuwaje sasa hivi kila mtu anazungumzia Chief Godlove anafanya nini? Kazi yake ni kazi gani? Na imekuwaje amepata fedha? Watu wanatamani kujua hizo mambo. Kwa hiyo nimeona nitaandika kitabu. Kitabu kiko kinaandikwa by the way, bado hakijaisha. Kitabu ambacho kinahusiana na maisha yangu, lakini kwenye hicho kitabu kutakuwa kuna siri nyingi sana ambazo zimeandikwa kwa ajili ya watu kuwabadilisha maisha yao.
Badilisha maisha.
Yani kuna siri nyingi za maisha. Mimi unajua nimejifunza maisha kiugumu sana, lakini nawafundisha watu kirahisi sana. Mtu unamwambia lipia 150,000 ujifunze mambo ambayo mambo yasiyoonekana. Kwa sababu huku duniani tunafundishana mambo yanayoonekana. Yaani kitu unachokijua wewe ndicho ambacho unamfundisha huyu, ambacho unakutana nacho mtaani na watu wengine wanakiona. Sio, umenielewa? Sasa mimi nawafundisha watu vitu ambavyo havionekani.
Havipo kwenye maisha ya kawaida ya kila siku.
Kimaisha ya kawaida mtu kuvijua au kuvipata hivyo vitu ni lazima awe ni mtu ambaye yuko ki spiritual, yani kiimani zaidi. Umenielewa? Yuko kiroho zaidi. Kwa hiyo by the way, nadhani kwenye hiyo true story ya maisha yangu nitaigiza mimi mwenyewe. Na sio maigizo. Nitachukua, kwa sababu mimi vitu ambavyo nitaviigiza ni ile utotoni, kipindi ambacho ndo nimezaliwa labda na nini na nini ikawaje. Tena leo nadhani exclusive interview nitawapa na bibi yangu, mumuulize maswali awape, kwa sababu mimi nikiwapa maswali labda nilizaliwaje, nilikuwaje, labda ni mtoto wa ajabu, hamwezi mkanielewa. Lakini nikawapeleka kwa bibi ambaye ndiye alikuwepo siku nazaliwa, mtamuoji na ndo amenilea mpaka mimi kuwa hivi.
Na amekulea pia.
Mtamuoji na yeye atawapa uhalisia kuhusiana na mimi, na mtaanza kujua sasa, okay, Godlove ni nani.
Ni nani?
Si kama tunaelewana. Na hapa tulipo tuko kijijini ambako ndo kijijini kwetu. Si mnanielewa? Yaani huku ndo nimetokea mimi. Sasa kutokea kijijini na kumiliki Maybach mpaka mmeona kuna mchina leo, mmeona status.
Maybach milioni 700.
Kuna mchina yuko Uchinani huko lakini anamjua Chief Godlove ni nani, akaanza kutoa tathmini ya magari yangu. Chief Godlove anamiliki gari fulani, anamiliki gari fulani kiasi fulani. Yeah, haijalishi nitakuwa wapi. Lakini kwenye hicho kitabu kutakuwa kuna siri ambazo watu wengi wanatamani kuzijua kuhusiana na mimi, lakini pia kuhusiana na maisha yangu ya kila siku.
Bwana, mbwa anakula mpaka
Mboga za majani.
Majani ya maboga eh?
mboga za majani.
Yeah. Mboga za majani, unajua kwa nini? Mbwa hapa umeona nimeweka nyama, nimeweka viungo vyote, hoho, chumvi, carrot, naweka viungo vyote, lakini pia nawawekea na mayai ili mbwa wawe vizuri.
Carrot.
Yaani mbwa wawe vizuri. Mbwa hawajazaliwa kwa ajili ya kula makombo. Yaani ukiona wewe unawalisha makombo mbwa, unatakiwa usifuge mbwa wala usiishi nao. Mbwa hawajazaliwa kwa wewe, wape makombo nguruwe, sio mbwa. Umeelewa? Mmeniuliza kuhusu kitabu. Yeah, na oh sorry. Natoa kitabu, lakini sio tu kitabu. Sio kitabu peke yake. Na natoa true story series ya maisha yangu ambayo itakuwa ina siri za maisha yangu, lakini pia zitahitaji mtu mwenye akili kuzielewa. Yaani sintaziweka public, lakini nitaweka baadhi ya vitu, na kuna mambo mengi ambayo watu yako gizani hawayajui, nitayaleta kwenye hiyo series. Na nadhani nikishaitoa moja kwa moja lazima iende Netflix, kwa sababu nitaweka hela na nitachukua production Hiyo nitaweka hela mzee. Lazima
Ili mtu kuiangalia inabidi atoe hela kwanza alipie Netflix.
hiyo lazima ionyeshwe Netflix. Kwa sababu kwanza itakuwa ni hatari. Yaani kila mtu atataka kujua Chief Godlove ilikuwaje, alitoboaje. Na uhakika kila kipande mtu akiangalia atakuwa, Chief hapa alipita pitaje hapa? Alitoboaje toboaje mpaka akafikia sehemu fulani. Kwa hiyo mliniuliza mwanzo kufuga marafiki.
Kumsaidia binadamu.
Mimi nishaisalitiwa na rafiki yangu ninavyowaambia. Alimchukua mke wangu nilikuwa naishi naye. Mpaka sasa hivi mimi sina mwanamke. Kwa sababu rafiki yangu kipenzi, yani ambaye nilikuwa namkubali kidamu damu, nilikuwa ambaye napata 200 300 nampa yeye.
Mwana kweli.
Mwana kweli, si mnanielewa? Akanisaliti. Akamchukua yule mwanamke yeye na akaenda akanijazia maneno mengi kwa yule mwanamke, akaniacha.
Mwanamke ambaye pia ndo alikuwa anakuweka mjini.
Sio tu kuniweka mjini, alikuwa ananilea. Yaani nilikuwa nalelewa na mwanamke.
Sponsor wa kiki huyo.
Na mwanamke.
Nilikuwa nalelewa na mwanamke kwa sababu ukiachana tu na ukauzu, mimi ukauzu huu kwenye kamera, lakini nikiwa kwenye mahaba, mwanamke wangu mimi nampa mnajua yale matumizi ya malkia. Yaani anakuwa anajiona yeye ni malkia. Na yule mwanamke alinisaliti kwa sababu kuna details ambazo rafiki yangu alizitoa. Mwanamke yoyote angenisaliti. Kwa sababu mfano, wewe unanichukua mimi unaniambia Chief, kuna mganga mzuri au kuna bibi mzuri huko sehemu fulani. Huyu mwanamke kwa anavyokupelekesha na hela hakupi vile inavyotakiwa, unaonaje tumloge? Sio umeelewa?
Ili mpunga uje vizuri.
Ili mwanamke mapigo yake ya moyo yawe yanaenda mbio kila wakati, yani akikuwa anakuwaza wewe. Tukaenda kweli kwa huyo bibi, tukamloga yule mwanamke. Mwanamke akawa asikii. Yaani umwambii kitu kuhusu mimi.
Noma.
Si mnanielewa? End of the day yule mshikaji anaenda kumpa details zote mwanamke na anamchukua anampeleka mpaka kwa yule bibi ambaye tulienda kumloga, anaenda kumwambia tulikuja kukulogea hapa.
Bwana.
Si mnanielewa? Wakaenda wakapindua meza kwa yule bibi.
Kibao kikageuka.
Mnanielewa sijui? Kibao kikageuka, mwanamke akaacha kunikubali kuanzia hapo. Akaniona mimi muuaji.
Bwana.
Si mnanielewa? Hiyo ni rafiki yangu damu damu ambaye tumetoka naye kijiji kimoja.
Mnashare kila kitu.
Akanigeuka. Yaani mimi unipeleke wewe kwa mganga nimloge mke wangu ili anisikilize, nimpe limbwata. Unamchukua tena yule mke wangu baadaye unavyoona limbwata limezidi, unampeleka kwa huyo bibi ili akatolewe limbwata na unamwambia kabisa sisi ndo tulikuja kukuweka. Huo ni uchawi.
Noma sana.
Yaani yule alikuwa na uwezo wa kuniwekea sumu. Sasa kwa nini niendelee kuwajali marafiki ambao ni wanafiki? Mimi sinaga marafiki na mpaka sasa hivi inani affect. Sina mwanamke kwa sababu kawaida nikishapata mwanamke nitamhudumia, lakini lazima nitataka kumloga.